Naonekana uzuri tu. Okay. Okay. Naanza.
Sawa, sisi tuko tayari.
Yes. Kwa majina naitwa Fidelis Mkate, mimi ni mchambuzi wa masuala ya fedha. Kama tulivyozungumza leo, kati ya faida kubwa za uwekezaji kwenye dhamana za muda mrefu, yani treasury bonds au hati fungani, ni dhamana ambazo zinakupa wewe mwekezaji, mimi na wewe, faida kubwa. Na moja ya kati ya faida hizo ni kwamba dhamana hizi unaweza ukazitumia kama dhamana kwenye kuomba mkopo kwenye mabenki ya biashara na kadhalika. Vile vile uwekezaji huu ni hauna riski kwa sababu serikali haitegemei kufilisika au kukiuka makubaliano ya malipo. Kwa maana hiyo itawafaa zaidi hasa wale watu ambao wanastaafu. Mara nyingi ndio watu ambao wanapata hela nyingi kwa mara moja, na kwa kuwa huyu mtu anakuwa ni mtumishi whether kampuni binafsi au serikali, muda mwingi katika maisha yake ya kazi anatumia kazini, hivyo anakuwa hana ujuzi wa biashara au kitu kingine nje ya ofisi yake. Kwa hiyo tulikuwa na shauri zaidi hawa ambao wanastaafu, hela yao wanaweza kuwekeza katika dhamana za muda mrefu hasa ya miaka 20 ambayo itaweza kuwapa faida kubwa. Kwa sasa hivi tu kwa hesabu ya haraka ni kama mtu anapata 645,000 kwa mwezi kwa miaka 20, ambayo hiyo haina kodi kwa sababu serikali imesamehe kodi katika ile dhamana za muda mrefu hasa kuanzia miaka 5, 7, 10, 15 na 20. Sasa ukilinganisha kwa mtu ambaye anastaafu anaamua kujenga nyumba, tufanye mathalan milioni 50, na nyumba ya milioni 50 kwa maeneo yetu ya mjini, tukiondoa kiwanja, tunaweza tukasema bei ya wastani kodi nyumba inaweza kupangisha 300,000, ambayo 300,000 kwa mwaka ni milioni 3.6. Lakini kwa kuchukua hiyo 300,000 kwa mwezi na ukiangalia katika bondi ya miaka 20 unapata 645,000, unaona faida hiyo ni kubwa. Na bado katika kupangisha nyumba kuna mambo mengi, unaweza kukosa mpangaji, kuna mambo ya kutengeneza nyumba, nyumba imeharibika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huku ni sehemu salama zaidi ambazo unaweza ukaweka hela yako na ukapata faida nzuri, na vile vile ni sehemu ambayo wewe unaweza ukaitumia kwa mambo mengine. Kwa mfano unaweza kutumia kama dhamana kwenye kukopa vile vile. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni kizuri zaidi kuliko tunaposema tu tuweke nyumba ambayo nyumba hii utakuta kwamba unaweka milioni yako 50, lakini faida utaipata baada ya muda mrefu sana, kwa sababu lazima urudishe kwanza ile milioni yako 50 ambayo itakuchukua si chini ya miaka 10 kurudisha ile milioni 50, na baada ya hapo ndo tunaweza tukahesabu kama faida.